Ahlan wa sahlan, marhaba, karibu sana. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Mashushi TV, the brand of East Africa, ili kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana sisi tuweze kulisukuma gurudumu hili mpaka hapo tutapofika tamati. Muhimu kufanya hivi sasa ni kuhakikisha unaungana na maelfu ya watu ambao umetuamini na kutupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia na kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo kutokea kila kona ya ulimwengu. Mwambie ndugu jamaa na marafiki, hivi sasa Mashushi TV tuko live kila kona. Cha msingi ni kuingia kwenye YouTube channel ya kwetu Mashushi TV na kisha utabonyeza button na subscribe, na kisha utakuwa na uhakika wa kupata kile ambacho unatakiwa kukipata kutokea hapa. Yes, tunaye Jemedari Saidi ambaye ni mdau na mchambuzi wa soka hapa Tanzania. Yeye ameibuka na issue kuhusiana na swala zima la mechi ya Yanga kuhamishiwa pale uwanja Benjamin William Mkapa badala ya kuchezwa pale Chamazi kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Anasema mabadiliko mechi ya Yanga dhidi ya Azam yamezingatia nini? Kanuni zinakataa. Kama unataka kuhamisha mechi yako ya nyumbani baada ya kuthibitisha uwanja wa nyumbani wakati kabla ya ligi kuanza, unapaswa kuwa na sababu nzito na za msingi. Utambulisho wa namna hii pia unafanywa wakati wa kuthibitisha kiwanja chako cha nyumbani na kushiriki ligi au katika mazingira maalum, na unatoa taarifa kwa bodi ya ligi kuu siku 7 kabla ya tarehe ya mchezo husika. Lakini zile mechi mbili ambazo klabu inaruhusiwa kucheza nje ya uwanja wake wa nyumbani, kanuni inasema hivyo, viwanja kwanza visiwe vinatumika kwa ligi kuu, lakini pia unapaswa kuwasilisha uteuzi wako wa viwanja hivyo siku 21 kabla ya tarehe ya mchezo hiyo unayopanga kucheza katika viwanja husika. Mabadiliko ya mchezo Yanga na Azam yamefanyika jana na kuthibitishwa na bodi ya ligi kuu, ambapo ni siku 4 tu kabla ya siku ya mchezo, kinyume na kanuni ambapo inahitaji walau siku 7. Bodi ya ligi kuu kwa makusudi imesigina kanuni yake na kuipendelea Yanga kuhamisha mchezo wake dhidi ya Azam kinyume na kanuni. Bodi hii ilikatalia Simba kuhamisha mchezo wake dhidi ya Coastal Union siku chache kabla ya mchezo wa marejeo na Power Dynamos ya Zambia kwenye kufuzu CAF Champions League, ikisimamia kanuni. Leo kanuni imekiukwa. Hii ni hatari sana kwenye soka letu. Bado inapaswa kusimamia kanuni pia kuleta shaka shaka ya upendeleo, kwa kuwa ni chombo kinachosimamia timu zote na kuweka weledi mbele. Mpaka juzi Yanga walikuwa wanatangaza mechi yao itafanyika Chamazi siku ya Jumapili. Jioni kukaja taarifa ya mechi kuchezwa Jumatatu huko huko Chamazi. Jioni kama sio mchana jana kukawa na taarifa rasmi ya mechi kuchezwa Benjamin Mkapa kinyume cha kanuni za ligi kuu toleo la 23. Kuna wakati mnafanya mambo kienyeji, mnatafuta tafuta tu maneno mwache kutusalimia ila mnafanya mambo ya hovyo sana kiasi tunashindwa kuamini kama ni nyinyi tunawafahamu tangu zamani, mnaojinasibu kufanya kwa weledi. Yanga watacheza mechi mbili kwenye uwanja wa Mkapa. Kabla ya mechi ya dabi Simba anacheza leo, halafu wakirudi watacheza Uhuru kabla ya dabi pale kwa Mkapa. Je, mko sahihi? Bini Kazumari huyo ni Jemedari Saidi akijaribu kukosoa maamuzi ya kamati kuihamisha mechi ya Yanga kuchezewa uwanja wa Mkapa, ambayo kikanuni nafikiri Yanga kama wamekanyaga hivi au bodi ya ligi wamekanyaga sheria yao wao wenyewe kwa kumpa Yanga upendeleo kuhamisha mechi zake mbili. Asante sana. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time. Nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari.